Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa leo ni siku yetu ya mwisho katika ziara yetu hii katika nchi yenu hii ya Mozambique, ikiwa ni tarehe 13 tokea tarehe 5 tulipofika katika nchi yenu hii, na wilaya hii ya Mueda ndio wilaya ya kwanza kabisa iliyopo karibu na mpakani, mpaka baina ya nchi yenu ya Mozambique na nchi yetu ya Tanzania. Ili kuingia katika nchi yenu kwa gari lazima upite katika wilaya hii, na ili kutoka katika nchi yenu kwa gari upite katika wilaya hii. Tukaona nanyi tukutane nanyi, tukumbushane mawili matatu, tukuachieni nasaha, asa zikatufaa sote nasaha hizo. Nitaishi na nyinyi na aya moja, sanaishu maa ayatin wahidatin min kitabi rabbina, aya moja tu katika kitabu cha Mola wetu tukufu Qur'ani, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Kile ni kitabu bwana, hichi ni kitabu Qur'ani tukufu, hakina shaka ndani yake, ni mwongozo sahihi kabisa kwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Ni aya ya 6 katika sura ya 66, Suratu At-Tahrim. Anwani inasema tujiokoe na adhabu ya Mwenyezi Mungu, tujiokoe na adhabu ya Allah, tujiokoe na adhabu au na moto wa Jahannam. Hii ndiyo anwani ya nasaha zetu katika siku ya leo, tujiokoe na moto wa Jahannam. Katika sura hiyo ya 66 At-Tahrim, aya ya 6, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara 'alayha malaikatun ghilazun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Wangapi wameamini? Sheikh Mbone, hawa walioko mbele yangu hawajaamini bwana.
Wameamini.
Jamani, au Kiswahili hamjanielewa? Sheikh, Kiswahili hapa si kama Nangadi,
Hapana, Kiswahili hapa kinaeleweka sana.
kinaeleweka sana. Manake wangapi wanamwamini Allah na mtume wake? Hapa sawa, hapa tuko sawa sawa kabisa. Sasa Allah anatoa wito kwa wale walioamini, kwa kuwa wewe umeamini na umethibitisha na umenyanyua mikono yako juu. Angalia Allah anasemaje: ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, qu anfusakum, okoeni nafsi zenu, wa ahlikum, na muokoe vile vile ndugu zenu, jamaa zenu. Muokoe na nini?
Qu anfusakum wa ahlikum nara, muokoe na moto. Naran hakadha bitanwini annakira, ni moto usiokuwa na mfano, ni moto usioweza kuelezeka, ni moto usiokuwa na mwisho kwa ukubwa, ni adhabu zilizokuwa za kimataifa. Hakuna mateso kama kuingia ndani ya moto ule. Enyi mlioamini, okoeni nafsi zenu na muokoe vile vile jamaa zenu na moto. Kisha Allah akaeleza moto huo kuni zake ni nini. Waquduha nnasu walhijara. Kumbukeni ya kuwa kuni itakayochochea huo moto kuendelea kuwakawaka, kuni yake na kuni zake ni watu na mawe. Umeshawahi kuona binadamu kuwa kuni? Sasa watu ndio watakaokuwa kuni katika moto wa Allah wa Jahannam, waliyadhu billah. Moto na mawe, na kila watu watakapoingizwa kwa wingi katika moto huo, ndio unaendelea kupashika, ndio unaendelea kuchochea, ndio unaendelea kupasha kabisa na kuwa moto ulio mkali zaidi. Moto wa Allah hakuna mwenye uwezo wa kuweza kuuvumilia. Katika hadithi iliyo sahihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, moto wenu huu mnaotumia kupikia duniani ilikuwa ni sehemu ndogo, ni cheche ndogo kabisa katika cheche za moto wa Jahannam. Tena mpaka ameletewa baba yetu Adam kutumia moto ule kupikia na kumsaidia katika mambo mbalimbali, ulipita katika process fulani, uliingizwa ndani ya bahari kupoozwa takriban zaidi ya miaka kadhaa, maelfu kwa maelfu, umedumbukizwa ndani ya moto wa Jahannam. Yani kikaa kimoja cha moto umechukuliwa kutoka Jahannam, cheche dogo la moto wa Jahannam uliletwa na kuingizwa ndani ya bahari na kukaa zaidi ya miaka maelfu kwa maelfu, na asili yake moto ule ulikuwa, shekhe, ulikuwa mweusi, ukawa unabadilika, unakuwa mweupe, unakuwa rangi mbalimbali kama kinyonga, mpaka umefikia kuwa sasa hivi rangi gani? Mwekundu. Ndio umepozwa hivyo. Ingelikuja vile vile na kala yake, rangi yake ya asili, tusingeweza kutumia hata cheche yake moja, dunia ingeliungua. Na Allah anaelezea uzito wa moto wake, na wacha Mungu wanajua kwamba moto wa Allah hauvumiliki. Katika suratu Al-Furqan anasema akinukuu kauli za watu wema wacha Mungu wenye kuiogopa moto wa Mungu na wenye kumwogopa Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala, anasema والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم. Na wacha Mungu ni wale wanaoomba dua mbalimbali, wanasema rabbana srif anna adhaba jahannam, ewe Allah tuepushe na adhabu ya Jahannam. Kwa nini? Inna adhabaha kana gharama, hakika adhabu yake ni kali mno, ni mateso yasiyokuwa na maelezo wala yasiyokuwa na mfano. Innaha saat mustaqarran wa muqama, ni moto ambao umetulizana, umesimama, umetulia, ni moto wa ajabu kabisa.
Kumbuka ya kuwa watu watakapoingizwa katika moto wa Allah siku hiyo, ataiuliza moto wa Jahannam, umejaa, tufunge milango, waive vizuri kama mshikaki. Allah anasema yauma naqulu li jahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min mazid. Yauma naqulu li jahannama hal imtala'ti, kumbukeni siku ambayo tutaisemesha Jahannam, moto wa Jahannam, tutaiambia umejaa, wamejaa humo, tufunge milango. Moto wa Jahannam unajibu unasema hal min mazid, kwani wapo wa kuongezwa? Letene tu leo ni chakula changu hawa watu. Allah anasema lahum fiha zafirun, moto una mungurumo, moto una sauti kwa hasira. Ukikutana na simba porini anasemaga vipi? Si linaunguruma kweli kweli? Ni ishara ya nini? Ya usongo. Usongo mnajua Waislamu wa Mozambiki? Usongo, yani ana uchu, ana hamu, ana hasira kweli kweli. Na moto wa Jahannam hal kadhalika utakuwa hivyo. Allah ameielezea katika suratu Al-Mulk pale aliposema walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha waja'alnaha rujuman lish-shayatin wa'atadna lahum 'adhab as-sa'ir walilladhina kafaru birabbihim 'adhabu jahannama wa bi'sa al-masir idha ulqu fiha, pindi watakapodumbukizwa ndani ya moto ule. Idha ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur, watakapoingizwa ndani yake sami'u laha shahiqan wa hiya tafur, utasikika moto ukichemka, moto ukitoa mlio, sauti, ishara ya shauku, ishara ya hamu, nilikuwa ninawaongojea na kuwasubiria miaka na miaka. Takadu tamayyazu min alghaidh, unakaribia kupasuka, kuchanika moto wa Jahannam kwa hasira. Takadu tamayyazu min alghaidh kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam yatikum nadhir. Kila kundi litakapodumbukizwa ndani ya Jahannam, wasimamizi wa moto ule watawauliza alam yatikum nadhir, haya nyie mpaka mnafeli, mpaka mmefikia kuwa watu wa motoni, hajaja muonyaji kwenu? Muonyaji manake mjumbe, mtume, na utume umeshakoma, umeshakomea. Hakuna mtume atakayekuja wala nabii baada ya raisi wa manabii na mitume, Mtume Muhammad. Watakaobaki ni warithi wa mitume, waendelezaji wa ujumbe wa mtume na mitume, ambao kwa lugha nyingine waweza kuwaita pia ni waonyaji, kwa sababu wanaonya kwa niaba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, huu moto tukisema tuuzungumzie tunaweza tukaisha kwa moto tu, lakini wacha tuchukue baadhi za aya mbili tatu ndani ya Qur'ani, tusikilize, tuangalie, huenda tukapata mazingatio namna moto wa Allah unavyotisha. Allah subhanahu wa ta'ala anaizungumzia moto wake ni moto ambao umehifadhi majina ya watu, umehifadhi majina ya watu, utawataja watu kwa majina yao. Tuchukue kwanza aya katika suratu Al-Lumaza, wailun likulli humazatin lumaza, ole wake mwenye kuramba visogo, mwenye kusengenya watu, akikutana nao anawachekea, anawakombatia, ya hayyu usahli, karibu sana, you are welcome, Karibuni, hapa ni kwenu, jisikieni hivi. Akiondoka Alladhi jamaa malan wa addada, ambaye kazi yake ni kukusanya mali tu na kuihisabu. Sasa nimefika milioni, nategemea nifike kwenye bilioni. Akipita bilioni anataka trilioni, akitika trilioni anataka sijui thilioni, jilioni, dilioni, silioni. Maanake tutachukua kwa herufi hizi hizi alif b t, mpaka zilioni kwa zedi, mpaka wasalamu yoni. Lakini akiambiwa swala la Mungu wala mtume katika kuchangia hataki. Yahsabu anna malahu akhlada, anadhani mali yake itamfanya kudumu duniani kuishi milele. Kalla, kalimatu zajrin, si hivyo, na akome kabisa na atambue ukweli sio hivyo. La yumbadhanna fil hutama. Angalia Mungu anavyozungumza moto wake. Wama adraka mal hutama, narullahi almuqada, ni moto wa Mwenyezi Mungu unaowakawaka, hauzimiki. Moto huu wa duniani ukiwasha muda mrefu bila kutumika unafanya nini? Unakulana wenyewe, mwisho unazimika, si ndio? Moto wa Mungu ndio unazidi kupashika. Narullahi almuqada, ni moto wa Mwenyezi Mungu wenye kuwakawaka. Allati tattali'u ala alafida, angalia kisha dumbukizwa mtu ndani ya moto. Allah anasema moto kwanza unakula moyo wa mtu. Yani akishadumbukizwa tu mtu wa motoni ndani ya moto wa Allah, waliyadhu billah, cha kwanza moto unachoshambulia ni kifua na moyo kwa ujumla. Mnajua mtu akidumbukia baharini, samaki, kiungo cha kwanza anachoshambulia ni kiungo gani? Nyinyi jamani, si mko pwani? Macho, eh? Na moto wa Jahannam, mtu akishadumbukizwa, kiungo cha kwanza ambacho moto wa Jahannam unashambulia ni kifua pamoja na moyo. Unapanda ala al-afida allati tattali'u ala al-afida innaha alaihim mu'sada fi amadin mumaddada. Sasa angalia Allah anasemaje ndani ya Qur'ani tukufu katika suratu Al-Ma'arij, yubassarunahum yawaddu al-mujrimu law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi thumma wa man fil ardi jami'an thumma yunjih. Allah akasema kalla innaha ladha. Anamzungumzia muovu siku ya Kiyama, anatamani badala ya kuchomwa yeye amwache aunguzwe mkewe, mtoto wake, ndugu zake, yeye aokolewe. Yuko tayari kumpa Mungu rushwa ya watu kwamba Mwenyezi Mungu, badala ya kunichoma mie, mimi nimezaa watoto 10, choma wote niache peke yangu, ya Rabbi nafsi. Yani damu inakuwa sio nzito siku hiyo, damu inakuwa ni nyepesi kweli kweli. Damu ni nyepesi kuliko maji siku hiyo. Mkewe, marafiki zake, jamaa zake wa karibu, kila kitu chake anataka akitoe, badala ya yeye kuadhibiwa na kuchomwa, wachomwe wale. Allah anasema kalla, si hivyo, na akome. Ukweli hauko hivyo. Kila mmoja ana mzigo wake, kila mmoja ataadhibiwa kivyake, kila mmoja atahisabiwa kivyake. Kalla innaha ladha nazaatan lishawa. Si hivyo jamani, huu ni moto wa Allah. Nazaatan lishawa, utakapoingizwa mtu ukashambulia kifua na moyo, jambo la pili inababua ngozi yote, maliza ngozi yote. Hivi mtu leo ukichunwa ngozi ukiwa mzima kabisa unakuwa kama nani? Manake wakati tunaelekea Nangadi, njiani tumekutana na mabwana fulani wamemchinja mnyama nguruwe, wakamchuna ngani ngozi, akaning'inizwa sehemu anauzwa. Tulimtazama tukaona jamaa nguruwe mweupe, ngozi yake hata mzungu amesingiziwa.
Tena nguruwe mwenyewe mweusi. Mimi sijawahi kumuona nguruwe mweusi, mara ya pili namuona. Sasa wewe unachunwa ngozi ya hali ya kuwa uko hai, alafu hamna kufa. Na Allah anasema katika suratu Nisa, kullama nadijat juluduhum badalnaha juludan ghayraha limadha liyadhuqu aladhab. Kila ngozi inaposhambuliwa na kubabuliwa, basi tuna renew, tunawavalisha tena ngozi mpya ili waendelee kuonja kisawasawa adhabu ya Allah. Kalla innaha ladha nazaatan lishawa, sivyo, hakika huu ni moto wa Allah, una majina mengi: ladha, saqar, hawiya, sair, jahannam, majina mengi sana. Nazaatan lishawa, tena nazaa kwa shadda, yani inababua kwa nguvu zote, inashambulia kweli kweli ngozi ya mtu, inakutoa ngozi kwanza, unabaki bila ya ngozi, alafu hapo hamna kufa. Motoni ukishaingia hufi, peponi ukishaingia hufi. Maana adhabu zingine bora mtu afe kuliko kuadhibiwa. Alafu Qur'ani ikasema kalla innaha ladha nazaatan lishawa tad'u man adbara watawalla, unamuita kwa jina kila aliyoipa dini ya Allah kisogo na akawa ana kibri. Wenye kupuuza dini kazi yao ni dunia tu, kazi yao ni mipira tu. Manchester United, Brazili, lete Arsenal, lete Real Madrid, lete, ndo kazi yao. Na wengine kazi yao ni mziki tu, bongo flavor, disco dancer. Wengine kazi yao ni pombe tu, wengine kazi yao ni wanawake tu, mwingine kazi yake ni siasa tu. Kila mmoja ana jambo lake. Hakuna wa kushughulikia dini, hakuna wa kuishangilia dini, hakuna wafuasi wa dini, hakuna wapenzi wa dini, hakuna wa kuinyanyua dini, hakuna wa kuipandisha dini, hakuna wa kuitangaza dini. Dini wameachiwa mashekhe. Tad'u man adbara wa tawalla. Allahu akbar. Angalia sasa, ukishadumbukizwa ndani ya moto, si kwamba ndo unaingia unaungua, malaika wa Allah wanakusimamia. Manake hata kama ni jela, gerezani, asijin, ikiwa unaachwa tu mule ndani unateseka peke yako, au ukaachwa ukasimamiwa na askari na bunduki kwamba ufanye vizuri, wapi unajisikia mateso zaidi? Unaposimamiwa na kuadhibiwa, au ukaachwa tukapata mateso ya ndani unaposimamiwa. Sasa Allah anasema katika suratu Al-Mudaththir, anasema alipokuwa akimzungumzia yule bwana aliyomsumbua sana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Walid ibn al-Mughira. Allah anamwelezea, anasema sauslihi saqar, nitamuingiza na kumchoma na kumwadhibu ndani ya moto wa Saqar. Wama adraka ma saqar, kipi kilichokujulisha moto wa Saqar ni moto wa aina gani? Alafu ni moto ambao haubakishi hata athari na hauachi kitu. Unajua moto mwingine ukiona mtu labda ameungua, wakati mwingine kuna watu wanaungua, unaambiwa hata hajapatikana hata kipande, lakini unaweza kuokota kipande, nywele, kucha, ngozi kwa mbali, athari ya binadamu ukaona. Sifa ya moto wa Allah katika sifa zingine, la tubqi wala tadhar, haubakishi na hauachi kitu. Alafu alaiha 19 lawahatun lilbashar, la tubqi wala tadhar, haubakishi na huachi kitu. Lawahatun lilbashar, unababua kweli kweli ngozi. Alaiha 19. Kila maana Abu Jahal na wenzake waliposikia wasimamizi wa adhabu ya moto ni malaika 19, akasema haya, angalieni Muhammad alivyoshindwa na alivyofeli yeye na Mungu wake.
Mamilioni ya watu kwenye moto, eti tunasimamiwa na askari malaika 19. Watatuweza? Wama ja'alna ashaba an-nari illa malaika wama ja'alna iddatahum illa fitnatan lilladhina kafaru. Wakaja wakafafanuliwa ndani ya Qur'ani tukufu, hata kama ni malaika 19 wanasimamia watu bilioni 10, malaika wa Mungu utawaweza? Katika suratu Fatir aya za mwanzo anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ma yaftahi Allahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik fala mursila lahu min ba'dihi wa huwa al-azizul hakim. Alafu akaja akaeleza rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba, ana wajumbe malaika, ana askari wanajeshi fidi fosi, fanya fujo uone askari wa Mungu. Wengine wana mabawa mawili, wengine wana mabawa matatu, wengine wana mabawa manne. Ukisikia malaika na mabawa mawili, usije ukamfananisha na ndege au ukamfananisha na kunguru au ukamfananisha na njiwa. Akiamua kufunika dunia kwa mabawa yake mawili, atakufunikeni na mtakufa wote. Ndugu zangu Waislamu, ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, qu anfusakum wa ahlikum nara, okoeni nafsi zenu jamani, vile vile waokoeni ndugu zenu na moto wa Allah. Ni kwa ikhtisari ya hali ya juu tumepata kuona moto wa Allah ukoje na Allah anauzungumziaje ndani ya Qur'ani tukufu. Kisha Allah akasema, akaelezea mmoja katika kuni zake, alaiha malaikatun, akaelezea waquduha nnasu walhijara, kuni zake ni watu na moto, kuni zake ni watu na mawe. Huenda mtu akasema watu kuwa kuni ni sawasawa, kwa sababu moto jamani umeumbwa kwa ajili ya viumbe wa aina mbili. Popote pale ulipo, Muislamu wa Mozambique, Muislamu wa Mueda, Muislamu wa Masasi, Muislamu wa Mombasa, Muislamu wa Dar es Salaam, popote pale ulipo ujue moto huu, pamoja na maelezo mengi mazuri, makali, mazito juu ya uwasifu wa moto ndani ya Qur'ani tukufu, moto umeumbwa kwa ajili ya viumbe wa aina mbili, wa sampuli mbili tu. Angalia, wasioingia motoni ni wengi, wengi. Mbuzi haingii motoni, ng'ombe haingii motoni, simba hatoingia motoni, nguruwe hatoingia motoni, mti hautoingia motoni, bahari hautoingia motoni. Kwa nini? Vyote vinamkubali Allah na kumtii na kumsujudia na kumsabbih. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Hakuna kitu katika viumbe wote, hata mti ni kiumbe wa Allah, majani ni kiumbe wa Allah, bahari ni kiumbe wa Allah, vyote hivi vinamsabbih, vinamtukuza, vinamnyenyekea, vinamwabudu, vinamsujudia Allah, isipokuwa nyinyi hamjui namna wanavyomtukuza Allah. Mtume anasema katika hadithi, bahari inavyounguruma inakuja na mawimbi mpaka pale nchi kavu, unaweza kusema bahari sasa inajiachia inakuja. Basi pale bahari inaomba, hadithi ya Mtume inamwomba Allah subhanahu wa ta'ala apewe ruhusa. Bahari inaomba ipewe ruhusa ije kuangamiza na kugharikisha watu wote, viumbe ambao wanamkera Allah subhanahu wa ta'ala. Yani huko kuliko kwako Mueda, Mocímboa, Nangade, Pemba, Nampula, Dar es Salaam, bahari inataka ikujie popote ulipo. Wewe unakwenda kuifata bahari mpaka pale ukingoni mwa bahari, na huko unashinda na vichupi na pombe, unamwasi Mungu. Bahari na usongo, wewe ungelijua bahari ingekuteketeza.
Bahari inaomba Mungu niruhusu mimi niende nigharikishe dunia nzima, niwaangamize kwa mafuriko. Allah anaizuia.